Kutoka kwenye studio za Millard Ayo, Palm Village, Mikocheni. Right now ni time ya page namba 2. Na hii page namba 2, Frida, unakumbuka kumekuwa na gumzo.
Mm. Yeah.
Kulikuwa kuna story za wale wahamiaji wasio na vibali kukamatwa.
Mm.
Walikamatwa kwenye V8 mara mbili, kama unakumbuka.
Naikumbuka.
Kwa Tanzania, gari aina ya V8 ni gari ambazo mara nyingi zinatumika na viongozi mbalimbali kwenye sehemu mbalimbali.
Mm. Mm.
Lakini pia hata watu wenye uwezo wa kifedha pia wanazitumia. Ni kama gari fulani hivi yenye heshima.
Mm.
Ukiingia nayo unaingia nayo sehemu yoyote ile.
Naam.
Sasa wahamiaji wasio na vibali raia wa Ethiopia walikamatwa mara ya kwanza kwenye V8 ambayo ilikamatwa mkoani Manyara. Baadaye ikaja tena V8 nyingine ikakamatwa ikiwa na wahamiaji haramu ndani kwenye mkoa wa Iringa 92.9.
Mm.
Sasa kuna taarifa nyingine imetoka kwamba kuna gari aina ya V8 limekamatwa likiwa na wahamiaji haramu ndani. Limekamatwa jana usiku.
I see.
Yes. Na taarifa inasema gari hilo inadaiwa ni la mbunge. Hapo ndo imekuwa gumzo zaidi.
Mm.
Information zaidi ni kwamba gari linalodaiwa kuwa ni la mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limekamatwa likiwa na wahamiaji haramu 7 kutoka nchini Ethiopia. Gari hilo aina ya Toyota Land Cruiser V8 lilikamatwa jana usiku saa 2 katika hoteli moja iliyopo njia panda ya Himo, barabara ya Moshi Dar Kilimanjaro. Barabara ya Moshi Dar mkoani Kilimanjaro. Kutokana na baadhi ya magazeti leo na tetesi kudai kwamba gari hilo ni mali ya mbunge, Amplifier imemtafuta mkuu wa jeshi la uhamiaji mkoani Kilimanjaro, Kamanda Faki Nyakunga, atueleze ukweli wa tukio hilo.
Mm.
Siku za hivi karibuni kumeonekana magari haya ya luxury, maana ya Land Cruiser hizi V8 zimekuwa zikitumika kwa ajili ya kusafirishia hao wahamiaji haramu. Nadhani kitu ambacho kinafanyika kwa hao wasafirishaji ni kuto kudraw attention labda kwa vyombo vya usalama ambavyo vitakuwa vinaendelea na kazi zake, kwamba wasiweze kutilia mashaka kwamba humu ndani kunaweza kuwa na watu wa namna hiyo. Lakini sisi kama vyombo vya usalama hilo kwetu huwa hatuliangalii, tunakagua yeyote yule, chombo cha aina yoyote ile tunakifanyia ukaguzi, umeona. Lakini pia kuhusu suala la hilo gari kwamba ni nani analimiliki, mpaka sasa hivi lipo kwenye uchunguzi. Vyombo vingine ambavyo ndo pia vina mamlaka, vina mifumo hiyo ya kutambua umiliki wa hicho chombo ni wa nani, wao wanaendelea na uchunguzi. Watakapokamilisha tutajua kwamba anayemiliki hiki chombo ni nani. Ilikuwa kwenye parking ya hoteli. Ni kwamba huyo dereva kwa mujibu wa taarifa, namna ambavyo alikuwa amehojiwa mlinzi wa eneo lile, ilikuwa majira kama alfajiri saa 10 hivi, alikuja huyo dereva na hilo gari akalipaki pale. Mlinzi alimfuata akamuuliza, tukusaidie nini? Yule bwana akasema, nimekuja na wageni wangu na wasubiria wamelala hapo ndani. Alafu baadaye akawa ametoka kwenye lile eneo akidai anaenda kutafuta vocha. Kwa hiyo sasa baadaye, wakati vyombo vikiendelea na kazi zake za kila siku, waliweza kupata taarifa kwamba huenda kwenye lile gari kuna vitu ambavyo sio vya kawaida, linatakiwa lifanyiwe uchunguzi. Kwa hiyo yule dereva wakati anarudi sasa kwa ajili ya kutaka labda kuendelea na safari, akakuta vyombo vya usalama vimeshafika. Kwa akashindwa kuingia kwenye hilo gari, kwa akatafuta eneo tu yeye akatokomea kusikojulikana.
Umeona hapo?
Mm.
Lakini nimeona pia wengine wanauliza, kwa sababu hawa raia wa Ethiopia mara nyingi hawaji kukaa Tanzania, wanapita tu, na inasemekana mara nyingi wao wanakwenda South Africa.
Yeah. Mm. Yeah.
Kuna mtu aliuliza akisema, kwa nini serikali isiweke utaratibu rahisi kwamba wapite kwa mujibu wa sheria, alafu serikali pia itengeneze mapato?
Mm.
Anyway, ni ma comment za watu mtandaoni.
Yaani kwamba Yaani kwamba wawe wanapita, itafutwe njia ambao of course watakuwa wanalipia fulani kupita alafu ikamalizika. Lakini sio kama kuna riski kubwa sana kufanya hivyo.
Hebu tumsikize.
Okay.
Serikali baada ya kuona kwamba kuna wimbi kubwa la hawa raia wa Ethiopia kutoka Ethiopia wakipita nchi mbalimbali wakielekea kwa Afrika Kusini, serikali iliweka utaratibu mzuri wa kubadilisha namna ya kuomba visa. Hapo mwanzo hawa raia wa Ethiopia walikuwa wakitaka kuingia nchini au kupita, kulikuwa kuna visa inaitwa visa rejea. Lazima waombe kwanza kabla hawajaja, watafanyiwa uchunguzi, baada ya majibu ndio wanaruhusiwa sasa, mnaweza mkapita au mkaja. Kwa hiyo labda serikali labda iliona kwamba huenda ilikuwa imekuwa kama imewekea ugumu mpaka wakaamua labda kutumia njia hizo. Kwa baadaye serikali ikasema okay, sasa hivi tunabadilisha utaratibu. Raia yeyote wa Ethiopia akitaka kuingia nchini au akitaka kupita, atakuja atapata, kuna visa tunaita visa on arrival. Yaani unatoka kule unakotoka na hati yako ya kusafiria halali. Umeona eh? Tunaposema hati ya kusafiria halali, maana yake lazima imetolewa na mamlaka husika katika nchi husika, lakini pia iwe na muda wa kutosha. Sisi za kwetu ukipewa hati ya kusafiria inakuwa inaishi kwa muda wa miaka 10. Umeona eh? Kwa sasa akishakuwa na hiyo hati ya kusafiria, ana tiketi, amepita kwenye usafiri unaoeleweka, na anapoingia nchini lazima apite katika kituo cha kuingilia ambacho kinatambulika kwa mujibu wa sheria. Kwa sababu tunaposema kituo kinachotambulika kwa mujibu wa sheria ni kwamba mpakani unapotoka kwa mfano Tanzania unakwenda Kenya, lazima upande wa Kenya kuwe na kituo na huku Tanzania kuwe na kituo. Lakini sasa hivi tumeenda mbali zaidi, kuna kitu kinaitwa one border post. Yaani ndani ya jengo moja unakuta kuna maafisa wa nchi mbili. Unakuta kuna maafisa wa uhamiaji pale, kuna maafisa wa forodha, ili kuwawezesha wananchi wanaopita katika hayo maeneo wapite au wahudumiwe kwa haraka zaidi. Kwa hivyo ndio vituo ambavyo tunasema vituo official vya kuingilia na kutoka. Kwa wanatakiwa kupita katika maeneo hayo. Kwa hiyo tunaendelea sisi hawa ambao tunawakamata wakifungwa wanapotoka na kurudi makwao, tunawaeleza mwende mkawe mabalozi wa wenzenu kwamba ule utaratibu mlikuwa mnaofikiria zamani, sasa hivi visa ile imebadilishwa, iko very friendly, nendeni ombeni pasipoti kwenye nchi yenu, kateni tiketi, mtapita vizuri tu. Haihitaji mkatumia hela nyingi mkawalipa watu ambao si wazuri au tunaita si wahalifu, mkawalipa hela nyingi mkapita, baada ya kupata kwenye mabasi ambayo yana nafasi, mkawekwa kwenye magari ya mafuta, mkawekwa kwenye magari ya mizigo tena chini huko mnasuffocate hadi wengine wanafariki. Haihitaji hivyo, taratibu ziko vizuri, serikali imeziweka. Kwa hiyo tunafanya hivyo.
Ah. Umesikia hapo eh? Okay.
Namna ipo.
Nadhani sasa huu kwa baadhi yao kwa nini sasa wanaendelea kuzamia?
Yeah.
Labda hawataki rekodi zikae sawa.
Labda au wanaenda kwa ajili ya vitu ambavyo sio vizuri. Kwa sababu system imekuruhusu.
Au labda visa ni gharama kwao zaidi.
Nawaza pia labda kwa sababu mara nyingi si wanakuwa wanatokea kwenye hali duni. Au?
Yes. Okay. Lakini ukiangalia wanasema, ukiangalia kwenye comments na hata baadhi ya watu wanasema kwamba wale jamaa waga wanalipa mpunga mrefu sana kupitishwa kimagendo vile. Sasa kwa nini walipe mpunga mrefu wasilipia kwenye passport, kwenye visa?
Na kati kuna njia sahihi. Labda system yao wanaotumia.
Hapa tutaenda deep zaidi. Itabidi tuende deep zaidi kwenye hii.
Au wanaenda kufanya vitu ambavyo sio sahihi, au huko walipotoka walikuwa wanafanya, wanajihusisha. Yaani kuna zaidi ya
Nakuelewa. Anyway, mimi nitataka nijue taratibu za wa Ethiopia kupokelewa labda Kenya, Tanzania, labda Zambia au South Africa zikoje? Yaani visa. Unajua kwa mfano sisi Tanzania ukitaka kwenda South Africa hauhitaji visa. Ukiwa na passport yako tu unachukua mwewe unakaa kama mtu.
True.
So wa Ethiopia inakuwaje wa kwao?
Kuja hapa Tanzania.
Kuja hapa Tanzania kwa sababu ili Muethiopia atoke Ethiopia kwenda South Africa kwa gari itabidi apite kwenye njia kwenye nchi nyingi. Hiyo gharama ambayo anatumia kupita kwenye nchi nyingi, kwa sababu akimalizana na watu wa Tanzania watakompitisha kimagendo, anaenda kuingia na watu wengine.
Mchezo.
Huo mpunga ambao anaenda kuutoa maokoto yote ambao anayaacha, kwa nini asingechukua kununua tiketi ya ndege aende South Africa kama kuingia South Africa ni rahisi?
Kweli.
Anyway, tutajiuliza, of course tutafuatilia hii kujua zaidi, tutaleta ripoti ambayo imekamilika.
Nilikuwa najaribu Google hapa. Nahisi lakini wanahitaji
Wanahitaji visa? Wanahitaji visa eh?
kuna kitu kama hicho. Wapo kwenye nchi ambazo zinahitaji visa.
Kuingia South Africa. Okay.
Yeah.
Basi na hapo sasa kama ni nchi ambazo zinahitaji visa, ujue hapo kwenye visa kuna kupata na kukosa.
Kwa hiyo inawezekana hiyo ndo sababu pia.
Hiyo ndo noma. Hiyo ndo mbaya.
Yeah.
No sana. Anyway, tunaenda nayo deep hii kusema kweli. Hii inahitaji tuende nayo deep sana.
Kwa mfano Tanzania inasemekana wakifika hapa wanaweza kuapply visa on arrival.
Yes, ndo amesema hapa kwamba visa on arrival inaruhusiwa.
Yeah. Lakini sasa South Africa.
Na visa on arrival mara nyingi yani kukataliwa, yani uingie ni ngumu sana.
Yani,
Ukishafika zako airport pale ndo unagongewa visa pale. Yani ni ngumu sana kukataliwa.
so ngumu, yeah. True.
Kimbembe ni SA. Basi sawa, tukae kama watu. Hiyo ni page namba 2 ya Amplifier kutoka kwenye studio za Millard Ayo, Palm Village, Mikocheni.
Oh yeah.